Sawa tu mdogo wangu, ni vile mimi na wewe tumeshia damu, la sivyo angekuwa mtu mwingine mdogo wangu, acha kupura papa, ningekuwa wewe.
Shile.
Umesikia dogo? Acha kaume, umesikia?
Daga hapa.
Wataka kufa? Wataka kufa dogo wangu? Wataka kufa? Acha kaume. Umesikia? Itakuwa siku nyingine. Ni vile wewe tumeshia damu, yani natoka mimi ndo natangulia wewe. Umesikia mdogo? Umesikia kadogo? Acha kaume kengi, acha kaume. Ah, twende. Pita ni dogo. Kwa hapo umejaa.
Ah, pita zako huko na mimi pita zangu.
Kwa hiyo yani tukionana kwa hivyo tupishane. Okay sawa, mimi nitapita kushoto na wewe pita kulia. Umesikia mdogo wangu? Tutasikilizana wakati mwingine dogo.
Makubwa kivipi? Na kwanza ilianzaje? Siku 3 zilizopita nikakukuta katika ile hali.
Kaka, ilikuwa hivi. Jamaa wewe anajifanya sana. Shambani.
Nini kimekutokea? Amka. Na turudi nyumbani. Kwa hiyo kaka yetu mwenyewe tuliyezaliwa naye ndo adui yetu mkubwa, ila ni pole kwa waliokukuta. Na pia hii kuhusu issue niachie nitadili nao. Sidhani kama umenielewa. Sawa. Na pia itakubidi ujifiche, hao huko wadhani kama umekufa, Sitaki kukuona ukizurura mtaani. Nataka hiyo iwe umeelewa once and clear. Sitaki mambo ya kukuona mtaani ukizurura, na wakati hao wanafahamu wewe walikufunga katika bonde, na kule kwenye bondeni kuna wanyama hatari. Kwa hiyo wanadhani wewe ulikufa, ila tumshukuru Mungu tu kwa sababu mimi nilitokea kama bahati nikakupata nikakuokoa. La sivyo sasa tungekuwa kama tumezungumza habari nyingine, habari ya mazishi yako. Umesikia mdogo wangu? Sawa. Wewe maisha wapaswa mwangalifu sana, isije ikakutokea au ikajirudia jambo lile la mwanzo, maana haya maisha ni kama mchezo, unaweza kushinda au ukapoteza. Kwa hiyo ili kuweza kushinda mchezo wa maisha, unapaswa kuwa mwangalifu, ucheze karata zako vizuri na upangilie hizo karata. Mimi najiuliza, kwa nini kaka yetu tumeishi pamoja, tumelelewa pamoja, tumeishi pamoja kwa upendo, sasa hivi anatutakia kijinga? Kwa nini? Sisi tumekosea wapi? Brother, kwani wewe umekosana naye? Lakini itabidi tumfunze lesson ili atambue kuwa damu ni nzito kuliko. He's supposed to know blood is better than anything in this world. Tunapaswa tucheze michezo. Mchezo ninakwambia sasa leo itabidi ufanye kama umekufa, fanye kama mzima, ili hata yeye pia atambue, moyo pia nao ushuke, ajue kuwa chenye alikifanya ilikuwa si sahihi. Kwa hiyo kuanzia sasa inabidi ujifanye kama mzima, maana yule alikifanya katika sisi ndugu zake, akaendelea ndugu zetu. Kwa hiyo hicho ndo kitu fanye kwa makini. Umesikia mdogo wangu? Naweza kuondoka. Kwenda kutafuta toka kitambo na kutafuta kijana. Kwa nini umuue kakako?
Yule sio kakangu, kakako wewe, kwa sababu hatuna mimi na wewe, hatuna uhusiano, sio ndugu wala hakuna cha kama mimi ndugu yako.
Kwa hiyo ujinga ufanye ukubali ndo hutaki.
Ndugu gani?
Kwa nini umuue kakako? Na unafahamu fika kuwa katika familia yetu ni sisi watatu ndio tumebakia.
Wewe nimekwambia yule si kakangu.
Kwa hiyo naleta ume, nataka nichukue maamuzi mabaya. Chenye nitakufanya leo itakuwa funzo na ni kwa nini, na utafahamu kuwa damu ni nzito kuliko uji.
Huyu mtoto kuliko uji.
Hicho ndo nataka kukufunza, kwa sababu huwezi kuwa wewe, tumelelewa pamoja, tumeishi pamoja, alafu leo hii uwe msaliti tena, unafanya usaliti na mtu mwenye ni adui yetu. Lakini why? Kwa nini ufanye hivyo kaka?
Kwa nini na nini? Wewe maadui
Lakini wewe ni damu yetu, nafaa utusupport sisi ndugu zako
utakuwa katikati ya amani.
kati ya amani. Sawa, ngoja nichukue maamuzi magumu, na wewe ndio utakuwa utafahamu na utasoma.
Pitia njia iliyo sababu wewe mwenyewe umechagua hii. Kwa hivyo nishikilizie mimi, ngoja niende hivi narudi. Kwa hiyo tunajifanya
Go.
kwa sababu umechagua hii njia hii, na mimi sina budi.